Wakazi wa kaunti ya Makueni wametakiwa kutumia msimu huu wa mvua kupanda miti kwa wingi katika harakati za kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Imebainika kuwa uharibifu wa misitu kwenye kaunti hiyo umepungua kwa kiwango kikubwa kufuatia kuanzishwa kwa vikundi vya kijamii vya kutunza misitu.
Mvua ya kupita kiasi inayoendelea kunyesha katika maeneo mengi nchini ni mojawapo ya athari za mabadiliko ya tabia nchi, Wakenya wakitakiwa kupanda miti kwa wingi. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa upandaji miti katika shule ya wavulana ya Makueni, kamishona wa Makueni amesema ili kuafikia lengo la serikali la miti bilioni 15 ni lazima kila mmoja kuwajibikia utunzaji wa miti inayopandwa.
Nataka wananchi wenyewe waajibike. Hapa tuseme kwa hapa sasa tuko kwa shule. Vijana wetu, hii ni shule ya boys, vijana wetu watakuja wiki ijayo. Watakapofika wiki ijayo, tunamwambia hata mwalimu mkuu aeleze watoto wetu ile kitu tunaita adopt a tree. Mtoto akija tu yoyote, hizi zimepanda, hawa ni walimu wao wa junior secondary ambao wako kwa mikakati ingine, wote pia watapeleka huo ujumbe. Ikiwa upande wa nyumbani, sisi wenyewe tunawajibika kama familia, kama nyumba, tunasema hii miti tunayopanda iwe tu vile unatunza mnyama wako, na hivyo ndio tutawajibika. Miti ingine ambayo inapandwa kwenye public areas, kama ni area ya county, tumewaeleza governor wetu Mheshimiwa Mutula Junior ya kwamba timu yake ya environment ihakikisha kwamba hizo miti zinatunzwa kama tu vile natunza miti zangu pale nyumbani.
Mambo ya kupanda miti, it is part and parcel of the teaching areas kwa CBC na ile mambo ingine. Kwa hivyo tukipanda miti hapa, they are doing what they are supposed to do in the teaching and the learning in the CBC curriculum.
Aidha, afisa mkuu wa idara ya misitu Makueni amefichua kuwa visa vya uharibifu wa misitu vimepungua mno kufuatia kuhusishwa kwa jamii katika utunzaji wa misitu.
As Kenya Forest Service, we cannot do it alone. We have brought on board the community that are surrounding the areas, and these are the communities that help us in protection. You find that in those recent years when the communities were not put on board, we had cases of fires that were happening up and down, occasionally and concurrently. And once we have realized the need to have a community, sababu iko katika sheria, ndio sababu tumeleta community on board, na saa hii we have formed Community Forest Association ambayo iko kwa sheria yetu, na hawa ndio watu ambao wanatusaidia kutunza hiyo misitu, ndio wanasaidia kutunza hiyo chemchemi zetu ziko huko, ndio wanasaidia kutueleza waporaji wako wapi. We have formed a network that is very effective, na ndio unaona sababu saa hii rate of criminology kwa msitu imepungua sana.
Miche 15,000 ilipandwa kwenye zoezi hili, Makueni ikijizatiti kuongeza kiwango cha misitu ambacho kwa sasa ni asilimia 12.5. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.